Milioni 4 hii ada waliokuwa wanazungumzia TFF, we na Hans mniambie ni milioni, nimeambiwa hapa wanawalipia sasa hivi makocha. Ramovic kalipiwa milioni 4 plus VAT. VAT manake inaweza ikafika mpaka milioni 5 labda, sio? Sasa TFF wakiongeza labda iwe mara mbili yake. TFF wanaweza kaiongeza mpaka milioni 8.
8.
Ukichukua milioni 8 na zile tulizotaja 9 zilikuwa si wanasema wanaongeza kubwa.
Inaweza ikaenda ghafla mbali hivyo. Lakini hawaja kubwa.
Inaenda 17.
Mara mbili itakuwa wameenda viral sana, na wameenda mbali sana.
Ndo tujiulize wakiongeza mara mbili ikafika milioni 8 9,
Na ile ya kwanza ilikuwa ni milioni 9,219,000, si ndio?
kwa maana kwa nani ya kuishi
Dola 3,550.
kwa kocha mmoja anayelipiwa na ni zake zote tatu za BMT ya kuishi na kufanyia kazi, na hii ya TFF na ambayo ni milioni 4.
Kufanyia kazi ambayo ni milioni 4. Inayoongezeka ni ya TFF, right?
Ya TFF tu ndio inaongeza, hizi zingine ni za serikali.
Hata wakiongeza ikafika 6, ina maana vyote kwa pamoja itakuwa kama milioni 15 hivi na laki 2, right?
Kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja ni pesa ndogo sana kwa timu. Unajua timu sasa hivi wanachoangalia ni quality. Na kusema ukweli makocha wengi wa Tanzania ni baadhi ambao wanaonekana wako hivi, yani wanakwenda kisasa zaidi.
Yeah.
Makocha wengi wamepitwa na wakati, huo ndo ukweli. Vilabu vingi sasa hivi vinaangalia quality, vinaangalia modern football inahitaji nini.
Yeah. Maana ukiongeza hapa mara hatuna tena, tunaweza tukakosa video analyst wa maana, na sisi hatuna hapa ndani, hatuna wa namna hiyo.
Yeah, of course. Kwa hiyo
Watu wanaangalia quality, ila kwenye walionyolewa utaona
Kama sasa hivi mtu kama Stefani anabakishwa kwa bilioni, atashindwa kuletwa kocha kwa milioni 15, 16, yani haiwezekani.
hela sio issue kwa hivi vilabu.
Kinachofanyika sasa hivi ni kwamba TFF wanaona makocha wengi wa kigeni na wafanyakazi wengi wa kigeni wamekuwa wengi nchini. Kwa hiyo na wao wanaangalia tuna generate vipi pesa.
Hii ni njia ya TFF kupata chochote kitu.
Oh, sure. Sasa wafikiri milioni 15 itapunguza wafanyakazi wa kigeni? Mtu anahitaji quality.
Mradi
Mtu mimi nakwambia hata ingekuwa milioni 30 bado watu wangeafford.
watu wange afford tu, yani
Vizuri tu, wangeafford tu.
Kwa hakuna walichofanya huu mpango wa TFF hata ungeachana nao.
Wanataka kuja, so waachane nao, wanataka kutengeneza pesa. Wanaangalia watu wamekuwa wengi wa kigeni, basi pesa ingie, sio wanakuwepo wanapiga hela bure tu.
Mzigo uingie.
Alafu sisi hatuwezi kugenerate pesa ya kutosha. Lakini kusema kwamba huu mjadala sijui wa kuongeza sijui milioni 2, hata wakiongeza milioni 10 kwamba ndo italeta fursa kwa makocha
Huu ni mpango tu. Huu ni mpango tu wa kupata.
Makocha wazao.
wazawa tu, hiyo sahau mzee wangu.
bado
Watu sasa hivi wanasajili wachezaji kwa milioni 200, 300, 500.
Okay.
Watashindwa kuafford dola elfu ngapi hiyo?
na wanalipa mishahara mikubwa,
4,000 sijui.
Basi hii TFF kwa namna Hansa anavyozungumza hapa, ongezeni tu hii italipwa.
Ongezeni tu.
italipwa tu.
Azam hawawezi kushindwa kulipa.
Popat atashindwa kulipa hiyo pesa kweli?
Simba washindwe kulipa.
Simba wanashindwaje?
Kamanda 4,000 dola ngapi? Hii ni milioni 4.5 ya kibongo, akiongeza mara mbili inakuwa milioni 8. Popa atashindwa kumlipia Tausi milioni 8.
Si ndio nakwambia hii.
Popat analipa mchezaji mzawa milioni 23. Atashindwa kulipa milioni 15.
Unajua Azam wana balaa. Juzi nilisikia kuna mwamba mmoja sijui nani, sijui Blanco yule sijui nani anakunja 65 kwa mwezi bwana.
Blanco.
Hizo hela nyingi watu.
Azam watu hatari shehe wangu.
Sasa 65 ndo watu washindwe kulipa
Basi
Alafu Azam huwa hawaandikiwi barua za upendo kutoka FIFA hata
kumi na ngapi?
kabisa bwana, sisi kamanda tutoke, tunatoka kwenye taarifa Jessica,
siku moja.
Ndio.
lakini tunaona kabisa
Wakikuacha wanakulipa.
Yaani wanaweza kukuongezea hata nyongeza.
kwamba hili jambo halitakuwa na ugumu wowote.
Wowote.
Tutajaribu kutafuta vilabu ambao ndo wanalipa, tuwasikie wanasemaje. Je, likiongezeka hili jambo wao kwao ni duki na danga che ama vipi au itakuwaje?
Au itakuwaje?
Asante sana. Lakini cha mwisho pia, moja ya kitu ambacho Karia alikizungumza Jessica kwamba VAR itachelewa kidogo, lakini wanafanya mazungumzo na FIFA wawapatie waweze kupata VAR ya bei nafuu. Kamanda, hizi za bei nafuu haziwezi kuzima.
Kama za bei ya kawaida tu zilizima ndio itakuwa za bei nafuu. Au umesahau nani Morocco kilitokea
Ina maana kumbe FIFA
Au za bei nafuu zinakuwaje?
nini?
Yaani pengine quality inakuwa ni ile ile.
Za mtumba.
Ule mkasa wa Wydad na Esperance umeusahau. Sasa ile ilikuwa ni ya bei ya kawaida. Hizo za bei nafuu zitakuwaje?
Labda pengine ambazo wenyewe
Picha zitakuwa hazionekani vizuri.
hatuna pesa jamani, eti.
wameshazitumia zime sawa, au wanaomba waongezewe.
Mimi jambo la VAR Afrika sisi tulichukulia kama alituhusu.
Kinachonichanganya.
Tuachane nalo.
Afrika au Tanzania?
Afrika.
Afrika.
Kwa nini?
We nani Hansi, unakumbuka mwaka huu wakati tunaanza kuzungumzia mambo ya mechi za kimataifa, kuna clip moja ilitrend, kuna timu ya Kameruni inashiriki michuano ya shirikisho, wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa shule, alafu uwanja wa udongo kabisa. Kuna timu wanavaa jezi za blue, jina lao limenitoka hivi.
Yes.
Lakini kamanda
Ngoja
Hivi nchi kama Kameruni VAR inaenda kukaa wapi?
ukisema
Viwanja vyenyewe hakuna.
kamanda ukisema Afrika nadhani sio sahihi kwa sababu mataifa kama Algeria, Morocco lakini ni Afrika unajua.
Ni exceptions hizo. Kwani yako mangapi? Kwenye mkono mmoja, yani kwenye mkono, yani unasikia kwenye mkono mmoja South Africa, Morocco, Egypt, sawa,
wanazo, yani
Algeria pia wanayo.
Algeria, Tunisia, imeisha hiyo.
Tunisia. Hamna mahali pengine.
Kuna mtu mwingine ameandika meseji nzuri hapa, amesema sisi tunaangalia timu tatu tu. Je, tumewawaza timu ndogo? Pamba anataka mtu wa nje milioni
Mimi Pamba kwani wana wachezaji wangapi wa kigeni?
Sasa Pamba kweli wanao
Hao Tabora wenyewe karibu robo,
wanao karibia 6.
Tabora karibu timu nzima ile.
yani wachezaji 9 walioanza dhidi ya Yanga ni wa kigeni.
Sasa ndo timu nzima hiyo.
Manake waliwalipia.
Wa kigeni wanaweza kuafford.
Wanaweza alafu yani Juma unajua kuna vitu vingine sawa, mimi nakubali kwamba kuna maeneo ambayo gharama zinaweza zikawa kubwa, lakini wewe unapokuwa timu kama Tabora United, for me hauhitaji kuwa na wachezaji 9 wa kigeni.
Wanaweza kuafford.
Sawa kamanda, tulikuwa tunapita tu hapo kuangalia na nyinyi.
Na hata issue
Kwani faida yake ukuiona?
Ans
sasa, kwani watachukua ubingwa?
Rafael.
Hawataki ubingwa lakini faida yake ndo kama sio
Kumfunga Yanga tu.
Ans Rafael Mabululu Junior.
wamemfunga Yanga.
Ans Rafael Mabululu Junior.
Naam.
Hatukuwa tunataka hata tu tuichambue tena. Mmeshanijibu vizuri. Kumbe kama wana uwezo wa wachezaji 9, manake kumlipia kocha wanaweza, na wao ni daraja la kati.
La kati vizuri.
Asante sana. Tumemaliza kuhusiana na swala la VAR kwamba
No, mi nataka nichangie kidogo.
kuhusiana na VAR.
Kinachonishangaza tulipewa taarifa kwamba this season tungeweza kutumia VAR.
Na Azam eti Azam wamekuja na inayotembea inaitwa mobile.
Mobile.
Baadaye alikuja mtu wa TFF hapa akatuambia itakuja system zitakuja mbili, si ndio? Moja itakuwepo sio kwa Mkapa, nyingine sio itakuwepo wapi, nyingine itakuwa ina move.
Na inayotembea.
Umeona eh? Najiuliza hiyo pesa ilikuwa iko wapi? Na sasa hivi imeenda wapi? And then najiuliza kwa nini walituambia VAR tumeona kuileta ni changamoto mpaka waamuzi wetu wapate training ya kutosha, wakishaiva vizuri tutaileta. Sasa hivi wanatuambia tunataka ya bei che. Yani kuna maneno ambayo yanakuwa
Hizi za beche.
naanza kukubaliana na Kamanda Jeff kwamba
Za beche ni za mtumba.
unajua yani maneno yani hili linawekwa leo, hili linawekwa kesho kutwa, yani ni vitu ambavyo havieleweki, yani sound ni nyingi.
Hizo kwamba hizo za Beiche kuna namna hata picha zitakuwa hazionekani.
Hiyo inastaki dakika moja, haijatoa decision.
Na Steven Mzule anasema waombe wapunguziwe bei, sio watafutiwe za bei rahisi.
Yaani hivi Juma, hapa kwenye ligi yetu kuna viwanja vingapi vizuri ambavyo hata zile line kwa mfano za VAR kwenye offside zile zinaweza zikachorwa?
Ndio.
Viwanja vingapi vizuri vya maana kabisa? Si kama vitatu au vinne tu.
Ni kweli. Da. Ila jamani TFF basi bwana, mkipata bei rahisi
Au utafika wakati ligi yetu itakuwa inachezwa kama nani, kama kombe la Kagame vile kwenye kituo. Kwamba kuna kituo cha Dar es Salaam, maana da hapa kuna viwanja viwili, Chamazi na KMC na Isamuhyo.
Au inakuwa ligi ya mabingwa wa mikoa.
Bwana VAR ya bei rahisi mkipata
Kwa hiyo kanda ya Ziwa nako kuna vituo viwili, Kagera na
mtatuambia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.